Mwisho wa chama chetu cha Mapinduzi sio mzuri kama hakuna haki.
Bana, nimeona posti ambayo ameposti mchungaji au Askofu Gwajima kwa siku hii ya leo, ambapo posti hiyo inaonyesha kama unavyotazama hapo, inaonyesha iko na tabasamu, iko na vibe la kutosha, huku pia akiwakumbusha waumini wake kwamba kwa siku ya Jumapili kutakuwepo na maombi kama kawaida ya praise and worship. Sasa baada ya hivyo kuna ishu kubwa sana. Tunafahamu Tanzania wana mambo mengi sana. Of course, kama tunavyofahamu kipindi cha uchaguzi Gwajima alizungumza mambo mengi sana ambayo yangeweza kutokea hapa nchini. Miongoni mwa ishu kubwa zaidi ambazo Gwajima alizizungumza, alizungumzia pia kuhusiana na swala la nchi, akasema kwamba utatawala vipi watu ambao wana mgawanyiko, yani tayari wameshagawanyika, au watu ambao watagawanyika kwa sababu mbalimbali ambazo ziliendelea. Kwa mfano zile ishu za uchaguzi, wengi wakiwa wanampinga Rais Samia kwamba hawamtaki na mambo mengine kama hayo. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo kila mmoja anajiuliza kwamba baada ya ripoti ya uchunguzi ya matukio yaliyotokea Oktoba 29 kuweza kutoka, je, Gwajima atazungumza nini hasa? Na tunafahamu alikuwa ni mdau na ye mwenyewe kama anavyojiita kwamba atazungumza akiona mambo hayaendi sawa, basi yeye hatoacha kuzungumza. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwamba Gwajima atakuja na ishu gani hasa ambayo itakuwa inahusu hii ripoti ambayo imeweza kutoka kwa siku hii hapo. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwamba hii itakuwaje, lakini tunasubiria. Lakini tunaona miongoni mwa maaskofu ambayo Gwajima amewatengeneza, namzungumzia Askofu Dickson Kabigumila, yeye bado anaendelea na harakati zake, huku pia ikiwa tunasubiria yundo pia tume nyingine ya uchunguzi ya kuchunguza pia wale wote ambao wamehusika kwenye masuala yale ya Oktoba 29 ili moja kwa moja kuweza kwenda kuifanyia kazi ripoti ambayo imetolewa. Kwa hiyo kwa wale polisi ambao pengine walihusika kwa namna moja ama nyingine, wanaharakati pia ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine, lakini pia na wale wote ambao walihusika, wananchi ambao waliingia barabarani nao pia kwa kulipwa, kwa sababu Jaji Chande amezungumza akasema kwamba kuna watu ambao walilipwa pesa wakaingia barabarani na walisababisha pia watu kuweza kuumizwa, wengine kuuawa. Lakini tunafahamu rais pia alizungumza akasema kwamba atawasaidia wale wote ambao wana ulemavu wa kudumu basi, lakini pia na wale ambao waliweza kupata matatizo hapa na pale, basi rais kama rais atahakikisha kwamba wanapatiwa huduma na wanatibiwa vizuri bure kabisa, na serikali pia ndio itagharamikia matibabu au huduma zote hizo. Mwisho wa siku basi mambo yaweze kwenda kukaa vizuri. Kwa upande wako wewe unaonaje pia haya kuhusiana pia na watu kuweza kumtagi? Nimeona Gwajima watu wanamtagi sana aweze kuzungumzia pia issue hii ambayo iliweza kutokea. Kwa upande wako wewe maoni yako ni yapi? Niachie hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.